Amani ya Allah iwe nawe. Karibu sana katika matangazo ya mubashara kutokea hapa leo maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea, Masjidu Songea, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo hii leo Kishki TV tukiwa mubashara ndani ya majuma mawili mutawalia, Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii leo. Na hii leo mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki ataunguruma tena katika mimbari hii ya Masjid Songea hapa Ilala, unwani ikiwa ni kokwa la tende ambalo litakuwa kubwa kama jabali siku ya Kiyama. Naitwa Mwana Mali Mashi, tuwe pamoja. Muda si mrefu Sheikh Nuruddin Kishki atapanda mimbarini. Mkubwa tuweze kungamua mengi ambayo yatajiri katika Ijumaa hii ya leo. Tuwe makini kusikiliza kile ambacho kitazungumzwa na kisha baadaye tutakwenda kukifanyia kazi. Baada ya wito huo wa adhana, moja kwa moja Sheikh Nuruddin Kishki atapanda katika mimbari hii. Naitwa Mwana Maalim Mashi, endelea kustafid nasi, lakini pia kubwa ni kusisitize uwe tayari kuyachukua yale ambayo yatazungumzwa katika siku hii ya leo. Asante.
نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote Ni kile kitendo cha kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, at-tamratu allati satusbihu mithla aljabali yawm alqiyama. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kokwa la tende, kokwa la tende litakalokuwa kama jabali siku ya Kiyama. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo, na automatically tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1410 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1014, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha ya kuwa kokwa la tende namna litakavyolelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa mikono yake miwili, kiasi ambacho lilikuwa lina ukubwa la kokwa la tende, lakini akhera muhusika atalikuta kama jabali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man tasaddaqa bi'adli tamratin, wa fi riwaya man tasaddaqa bi'idli tamratin min kasbin tayyib. Allahu akbar! Msikilize mtume wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Mtume wetu anasema, man tasaddaqa bi'adli tamra, atakayetoa sadaka mbele ya Allah yenye ukubwa sawa na kokwa la tende, min kasbin tayyib, tena ametoa kutokana na chumo lake lililo zuri, chumo lake halali. Wala yaqbalu Allahu illa tayyib, kwani Allah siku zote hapokei isipokuwa kile kilichokuwa kizuri. Fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi, hakika ya Allah sadaka iliyotolewa na mja wake, sadaka ndogo, sadaka kiduchu kidogo alichonacho, alichokitoa chenye ukubwa sawa na kokwa la tende, pamoja na udogo wa alichokitoa mbele ya Allah, lakini alitoa kwa dhati na kwa chumo lake la halali, ametoa kwa uchungu kwa ajili ya kutaka kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Basi hicho kidogo alichokitoa chenye ukubwa sawa na kokwa la tende, Bwana Mtume anasema Allah ataipokea sadaka yake ile yenye ukubwa sawa na kokwa la tende, Allah ataipokea kwa mkono wake wa kulia. Kisha akasema Bwana Mtume, thumma yurabbiha lisahibiha, akishalipokea hali ya kuwa ni kiwango kidogo sana, kiduchu sana, chenye ukubwa sawa na kokwa la tende, Allah akishampokelea, kisha atamlelea, atailea ile sadaka yake ndogo aliyoitoa, Yenye ukubwa sawa na kokwa la tende, yenye thamani sawa na kokwa la tende, Allah atamlelea sadaka yake ile. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kama ambavyo mmoja wenu anavyomlea mtoto wa farasi wake. Fuluwahu, na katika riwaya nyingine falwahu au fulwahu. Zote riwaya hizi zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa Bwana Mtume anasema, wewe mwenye kipato finyu, kipato kidogo, usidharau kutoa sadaka zako katika Uislamu. Sadaka ndogo utakayoitoa sawa na yenye ukubwa, sawa na kokwa la tende, Allah ataipokea yeye mwenyewe kutoka kwako, kisha atakulelea kama ambavyo wafugaji wanavyolea watoto wa farasi au ngamia au ndama. Kawaida mnyama anapozaa akanyonyesha, akistop kunyonyesha, mtoto yule akiwa mdogo anapata tabu. Wafugaji wote duniani wanapenda sana kujali watoto wa wale wanyama, awe ndama, awe mtoto wa farasi, awe mtoto wa ngamia, basi yule mtoto watamuhendo kweli kweli, watamlea kweli kweli, kusimamia malazi, kusimamia kula kwake na usafi wake na kila kitu. Bwana Mtume anasema Allah atailea sadaka ya mtu, sadaka iliyo ndogo aliyoitoa sawa na kokwa la tende, kama mmoja wenu anavyomlea ndama wa ng'ombe wake au mtoto wa farasi wake. Hatta takuna mithla aljabal, mpaka sadaka ile aliyoipokea sawa na ukubwa wa kokwa la tende, Allah akishaipokea akakulelea, akhera ukija unategemea shilingi 100 uliyoitoa msikitini ndiyo utakayolipwa, au 50 au 500 au 1000 au hata 10,000. Akhera Allah atakwambia jabali hili lote ya mema ni ya kwako. Mja atauliza, ya Rab, mimi mwenyewe nilikuwa tia maji tia maji, pangu pakavu tia mchuzi, sadaka zangu zilikuwa hazizidi 100, 200, ikizidi sana jelo buku. Mimi sijatoa pesa nyingi kiasi hichi cha jabali hili. Allah anamwambia kwa sababu ulitoa kwa dhati na kwa yaqini na kwa ikhlas na kwa uchungu, unataka mambo ya Kiislamu yasonge mbele, nimeipokea kwa mkono wangu wa kulia nikakulelea kokwa lako la tende ndo hili leo sawa na jabali ya Kilimanjaro. Waislamu, hivi ndivyo Uislamu unavyotuhimiza sisi Waislamu tuwe na tabia ya kutokuwa mabakhili, bali tuwe na tabia ya kutoa kile alichoturuzuku Allah kwa maendeleo ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 276 anatuambia yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Aya imekuja kuunga hadithi hii ya kwamba Allah moja ya polisi zake, moja ya mipango yake ni kulea sadaka za waja wake. Yamhaqu Allahu riba, Allah ataiteketeza riba na kuiondolea baraka mali iliyochanganyika na riba. Wa yurbi sadaqat, na Allah analea sadaka za watu. Allah ameahidi kulea mali ambayo ndani yake hutolewa sadaka, na akaahidi kuiporomosha mali ambayo ndani yake pana riba. Kama hili halitoshi Muislam, Nenda katika Sahihu Muslim hadithi nambari 5088, hadithi nambari 2588. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakutoa hofu wewe, anakutoa wasiwasi wewe, anakuondolea wasiwasi wa kishaitani wewe Muislam ambaye siku zote ukiambiwa toa mali yako kwa ajili ya Uislamu unafikiria utafilisika, unafikiria watoto wangu nitawaacheje? Kwani wewe ulipokuja duniani ulikweje ukafika hapo ulipofika? Nani aliyekufikisha kama sio yule aliyeumba mbingu pasina nguzo? Sasa wale wenye wasiwasi ya kuwa bwana wewe ukitoa sana utafilisika, sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anajicommit, Bwana Mtume anakupeni ahadi, Bwana Mtume anakupeni bishara njema, anakuambieni ma naqasat sadaqatun min mal, hata siku moja sadaka haitopunguza mali ya mtu, bali sadaka itaongeza katika mali yako. Muislamu wa sasa akaambiwa toa tu chochote kwa ajili ya maendeleo ya msikiti au madrasa au walimu wa Qur'ani au kuna jambo la Kiislamu, anazichungulia zile pesa, utadhani kazaliwa nazo au ataondoka nazo akhera. Akili yake yote ukitoa utafilisika. Lakini shaitani yule yule anayekuacha ukaspendi sana mamilioni ya pesa weekend, unatoka na familia yako weekend, unakwenda kwenye mahoteli makubwa, chakula buffet, kichwa kimoja 100,000. Hauoni tabu, unasema watoto bwana wana haki bwana, watoto lazima wafurahishwe. Ni kweli na mimi nakuunga mkono, lakini mbona suala la Uislamu likija wewe ni AKA mzee wa jelo au buku? Mbona ya pesa kubwa hutoi, unazichungulia? Unaagiza gari ya milioni 200, maisha yako msikiti wa milioni 50 hujawahi kujenga. Shaitani amekukalia utosini ndugu yangu. Kule kwenye dunia nakwambia wewe una heshima, sasa hivi uko vizuri, hupaswi kutembelea gari hili, toa 200 si kitu kwa ajili yako. Kwa ajili ya dini nakwambia baba utafilisika baba. Ndugu zako wenyewe ndo wale unawajua. Ukifa watoto wako hakuna atakayewalea, waachie akiba baba. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani huyo anawaahidi na kuwatisha, mkitoa katika dini mtapata ufukara. Waislamu, sikiliza Allah alivyoahidi kwa yule mwenye desturi ya kutoa sadaka zake kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Allah anaahidi malipo ni hapa duniani na hata siku moja hatofilisika kwa sababu ya kuusaidia Uislamu. Nimekupeni hadithi, sasa nakupeni aya katika Al-Baqara aya nambari 261. Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil, mfano wa wale ambao wanaotoa mali zao katika fi sabilillah, katika njia ya Allah, katika dini ya Allah, kamathali habbatin, ni kama vile punje moja, anbatat sab'a sanabil, anbatat sab'a sanabil, punje ambalo iliyochipuza mashuke saba, fi kulli sunbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja zimo punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humlipa maradufu amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na hakika ya Allah ni mwenye wasaa, utajiri usiokuwa na kikomo na ni mjuzi kweli kweli. Aya hii inawaahidi wale wanao wenye desturi ya kutoa mali zao katika Uislamu. Allah anawaambia sawa na punje moja atakulipeni, sawa na punje moja iliyochipuza mashuke saba, kisha kila shuke moja au kila punje moja, kila punje moja zimo ndani yake Kila shuke moja ndani yake pana punje 100. Subhanallah. Haya ndio malipo ya mtoaji katika Uislamu. Waislamu, njoo tena katika hadithi nyingine aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 223. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaka ni miongoni mwa watetezi wa watu wao siku ya Kiyama. Naam, funga ni mtetezi wako siku ya Kiyama, ni loya wako. Qur'an itakuwa loya kwa watu wake. Uisome Qur'an, wasomeshe watoto wako Qur'an, isikilize Qur'an. Ukiitwa kwenye mashindano ya Qur'an itikia ukiwa mtu wa Qur'an, maana yake Qur'ani pia itakutetea siku ya Kiyama. Miongoni mwa vitu vitakavyokuwa loya wako, mwanasheria wako, wakili wako, mtetezi wako mbele ya Allah, sadaka zako kwa taarifa yako. Sikiliza Mtume anasemaje katika hadithi iliyo ndefu, anasema as-sadaqatu burhan, as-sadaqatu burhan, sadaka itakuwa ni hoja kwa mtu wake siku ya Kiyama. Itasimama katika mahakama ya Allah kutoa hoja nzito, ushuhuda mzito dhidi yako. Ya Rabbi, huyu kidogo ulichompa hakuwa bakhili katika dini yako. Utetezi ulioje huu, tena utetezi ulio mzuri kabisa. Kama hili halikutoshi, njoo sasa uone sadaka namna inavyozima hasira ya Mola. Mimi na wewe tuna desturi kila siku ya kumkera Mola kwa kusema uongo, kwa kufanya ghushi, kwa kuchakachua, kwa kusengenya, kwa kudhulumu, kwa kupaka watu matope, kuwavunjia heshima zao, kuwazulia uongo. Kila dakika, sekunde, mimi na wewe tunachuma madhambi. Miongoni mwa ibada ambazo ni haraka, ni ibada nyepesi, miongoni mwa ibada ambazo ni nyepesi kuzima hasira ya Allah ni sadaka zako. Al-Imamu Suyuti anapokea hadithi hii katika kitabu chake Al-Jami'u As-Saghir ukurasa 4985, na katika Sahihul Jami' imekuja kwa nambari 3766. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa sadaqatu sirri, wa sadaqatu sirri, na sadaka ya siri, sadaka inayotolewa kwa siri, tutfiu ghadhaba rabbi, bila ya shaka siku zote huzima hasira za Allah, huzima ghadhabu za Allah juu yako. Si ulimkera hivi punde, sadaka uliyoitoa inazima hasira yake Allah, badala ya kukukasirikia hasira yake inaondoka kwa sababu ya kutoa kwako sadaka katika njia ya siri. Ndugu zangu Waislamu, si hilo peke yake, sadaka ina tabia ya hata kufuta madhambi ya mtu. Allahu Akbar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuwa sadaka moja ya kazi yake, moja ya maajabu yake, huzima, hufuta kabisa madhambi ya mtu. Na kama nilivyotangulia kusema, mimi na wewe ni mwingi wa kukosea sana mbele ya Allah kila sekunde na kila dakika. Kipi alichokisema Bwana Mtume na yapi aliyoyasema Bwana Mtume, na ni hadithi ipi, na imekuja katika kitabu gani, na hadithi nambari ngapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah, wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yaj'alana min al-mukhlasin wa an yujammilana daiman wa abadan bis-sihhati wal-afiyah, innahu waliyyu dhalika wal-qadiru alayh. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena ninarudi tena kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, awaponye wagonjwa wote wa Kiislamu popote pale walipo duniani, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad? Na hadithi hii ipo katika kitabu gani na kwa nambari ipi? Nenda kaangalie kitabu cha Sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa 938. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara, na sadaka siku zote huzima makosa ya mtu, hupoza makosa ya mtu, huzima makosa ya mtu kama ambavyo maji yanavyozima moto. Naam, makosa yetu ni kama vile moto wenye kuwakawaka, maji yake ya kuzima ni sadaka zetu. Hivyo basi Muislamu, jiwekee desturi wewe, watoto wako na familia yako, muwe mnatoa sadaka. Wallahi alazim, ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, lau Waislamu kwa wingi wetu katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, tungejiwekea kila mtu kutoa shilingi 100 kwa mwezi, ni buku tatu kwa shilingi 100 kwa siku, kwa mwezi ni shilingi 3,000. Wallahi alazim, Uislamu ungefika mbali zaidi ya ulivyofika katika nchi yetu hii. Kwa wingi wetu tungekubaliana kila mtu shilingi 100 kwa siku, utatoa kila siku au utatoa 3,000 kwa mwezi. Chukua watu milioni 1 tu, shilingi 3,000 kwa mwezi. Wajane wasingepata tabu, mayatima wangepata makazi na chakula. Vijana wa Kiislamu wengi ambao ndoto zao za kusoma zimeishia njiani wangeendelea na masomo ya dini na dunia, tungefika mbali kupita kiasi. Lakini kwa sababu wengi wetu ni mabakhili, ni wazito wa kutoa, hatuna mipango mizuri, hatuna ramani nzuri, letu sio moja. Akisimama mtu akahimiza hilo anatuhumiwa ni mpango wa mjini huu, anataka kupiga, na ndio maana hatufiki mbali. Na kwa taarifa yako, sadaka yako utakapoitoa kabla ya maskini kupokea, fukara kupokea, mjane kupokea, yatima kupokea, shekhe kupokea, imamu wa msikiti akapokea kwa niaba ya Allah, Allah mwenyewe anaipokea. Bibi Aisha anasema aliposikia hadithi hii, hatoi sadaka isipokuwa lazima izungushie zile pepa za zawadi, vitambaa vizuri, anaipuliza mafuta ya miski, alafu ndo anampa muhusika. Aisha mke wa Mtume, mama wa waumini, Kwa nini sadaka ndogo kama hii unahangaika, kitambaa kizuri unakizungushia, unapuliza? Nasema hamjasikia Bwana Mtume akisema sadaka hii kabla ya kupokelewa na muhusika anaipokea Allah. Sitaki Allah aipokee isipokuwa hali ya kuwa inanukia. Waislamu, kama hili bado halikutoshi, hebu njoo usikilize hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyotuelezea ya kuwa akhera jua litasogezwa karibia na vichwa vyetu. Umbali baina ya vichwa vyetu na jua ya Allah ni maili moja tu. Sasa hivi jua liko mbali na sisi takriban maili milioni 92 na nukta kadhaa. Maili milioni 92 na nukta kadhaa. Na angalieni joto la Dar es Salaam sasa hivi. Tazameni kila wakati najifuta na tishu uso wangu na mwili wangu unavuja majasho. Jua liko mbali nasi maili milioni 92 na nukta kadhaa. Akhera ukifanya mkono jua unaligusa. Na ndio maana Bwana Mtume kasema siku hiyo majasho yatawatoka watu kadri ya matendo yao. Kuna ambao majasho yao yatakuwa kama bwawa, mtu amekanyaga jasho lake kama bwawa, majasho yatakufikia katika magoti yako. Yani manake wewe kidogo afadhali majasho yako yameishia kwenye magoti, madhambi yako kidogo afadhali. Kuna ambao yatafika mpaka kwenye kiuno, kuna ambao mpaka kwenye shingo, koromeo. Akifanya hivi kidogo anameza jasho lake, hivi anameza jasho lake. Kuna ambao watamezwa kabisa na majasho yao. Hao ndio wenye uvundo mkubwa wa madhambi mengi sana. Sasa akhera Allah ameahidi kuna watu maalum atawaepusha na msukosuko wa jua kali, atawapa vivuli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amesema watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama. Mimi sipo katika hadithi hiyo. Hadithi yangu ambayo leo nataka niwasomee kuonyesha kuwa sadaka yako unayoitoa itakuwa ndo kivuli chako siku ya Kiyama. Kama ulikuwa unatoa sana, shekhe, una bonge la kivuli. Kama mzee wa kiduchu, basi sadaka ni ndogo tu, sawa na mkono wako huu ndo kivuli chako. Sijui itakusaidia nini kivuli kama hichi. Katika Musnad ya Imamu Ahmad kwa nambari 568, Bwana Mtume anasema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina an-nas, kila mtu siku ya Kiyama tukiwa tumefufuliwa uchi wa nyama, peku kabisa, hatuna viatu, kule chini sote mkono wa sweta hatujatairiwa. Naam, tutarudi kwenye hali hiyo Kiyama. Jua ni kali kupita kiasi, kila mtu ya Rabbi nafsi. Mtume Muhammad anasema kila mtu sadaka yake ndio itakuwa kivuli chake kutokana na msukosuko wa jua. Toa sana sadaka upate kivuli kikubwa sana kitakacho kuepusha na kukuokoa na msukosuko wa jua la Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie khutba yangu niseme ya kuwa Qur'ani tukufu na Uislamu kwa ujumla unatuambia ya kuwa kuna utoaji wa aina mbili sadaka mbele ya Allah. Kuna utoaji wa sadaka kwa siri, na tumeona hadithi iliyopita sadaka ya siri huzima ghadhabu ya Rahmani. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1423, Sahihu Muslim hadithi nambari 1031, Bwana Mtume anasema watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye tu. Miongoni mwa hawa saba, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, kwa siri ya hali ya juu, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto haujajua kulia imetoa kiasi gani. Anafanya hivi, mkono haujui. Wangapi leo ukitoa sadaka unaenda kutangaza?
Bwana mwanangu, we, unamwona jamaa yule? Juzi alikuja dukani akanipiga rungu. Nimemsaidia bwana, kazidi kuombaomba. Shekhe, sadaka yako imeishia pale. Kwako imekula na kwa Mola wako haikufika. Ukimsaidia mtu fanya siri, Allah atakufichia na wewe siri zako. Kwa hiyo aina ya kwanza ya sadaka, utoe kwa mkono wa kulia kiasi ambacho kushoto usijue kulia imetoa nini. Aina ya pili ya sadaka, yafaa kutoa sadaka wazi. Jamani, tuna harambee ya kujenga msikiti, wenye laki waje, mimi natoa laki, sio ria na wala si makosa. Kwa nini? Lengo lako unataka kuamsha na kuhimiza wale wengine. Nachukua aya ya Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya nambari 271. Allah anasema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkitoa sadaka wazi wazi ili kuhimiza na wengine, hiyo ni neema kubwa mbele ya Allah. Wa in tukhfuha, na mkiificha, wa tu'tuha alfuqaraa, na mkawapa mafukara kwa siri, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ukitoa sadaka wazi wazi kwenye harambee kwa lengo la kuhamasisha wengine, maana mwingine akishambiwa mbele ya watu fulani, leo unatoa ngapi? Ni chuma hatari, ni bolt and nut, ni nati iliyokosa spana ya kufungua. Wapo Waislamu kama hawa, mimi nawaita mabolt and nuts, lugha yetu ya Temeke. Ni nati ambayo hakuna spana, nenda dunia nzima hakuna spana inaweza kufungua bolt and nuts. Lakini akisimamishwa mbele ya watu fulani, unatoa ngapi? Ile haya na aibu asije kumbuka, atatoa. Uislamu umefanikiwa, lengo limetimia. Mkitoa sadaka waziwazi, hiyo ni neema kubwa, na mkisema muwape mafukara kwa siri, hiyo ni kheri kwenu. Kwa hiyo ukitoa kwa siri ni kheri, ukitoa dhahiri shahiri kwa nia ya kuhamasisha wengine ni neema kubwa kabisa. Kwa kumalizia Al-Baqara hiyo hiyo 274, Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, hakika wale wanaotoa mali zao usiku na mchana, usiku na mchana, sirran wa alania, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo yao mbele ya Mola wao mlezi, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama na wala hawatahuzunika. Watakaotoa mali zao usiku na mchana, muda wote, kwa siri na kwa dhahiri, malipo yao wayatarajie kwa Mola wao mlezi. Na akhera, wakati watu wote wana presha, wao hawatakuwa na hofu wala huzuni, kwa sababu wamejijengea akhera yao kupita kiasi. Waislamu, namalizia kwa kusema ya kuwa Ijumaa iliyopita niliwaomba tununue tenki moja kwa ajili ya msikiti huu. Cha kushangaza, na uwingi wa watu na msikiti wa ghorofa mbili mpaka nje mnajaa, zilipatikana 350,000 zikatolewa kwa ajili ya matumizi ya msikiti iliyowekwa kwa ajili ya tenki 100,000. Na kuomba kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Uislamu. Kama una mzazi wako ametangulia mbele haki, usiondoke leo mpaka umnuizie na umtolee sadaka. Tenki ni sadaka jaria, inamimina watu kwa maji wanaochukua udhu, wengine wataogea, wengine watakunywa. Maji ni sadaka bora sana katika dunia hii. Na kuomba leo zipatikane milioni hizo kwa ajili ya sadaka ya tenki kwa ajili ya msikiti huu. Na yote haya ni kwa ajili yenu, kwa uwingi wenu, msipate taabu katika kuchukua udhu. Tuwe na desturi ya kusimamia nyumba za Allah. Misikiti kisha jengwa na wafadhili wanatuachia sisi. Umeme leo, wewe ni shahidi, uko juu kupita kiasi. Nani atanunua umeme wa misikiti yetu? Mafeni ambayo atatusaidia sisi. Misikiti iliyoendelea ina IC. Huu pia unapaswa kuwekwa na IC na wewe. Angalau Ijumaa basi IC ziwashwe, sio siku zote. Chonde chonde Muislam, mali amekupa Allah. Umetoka duniani huna chochote, na wallahi utarudi kwa Allah hali ya kuwa huna chochote.
Mpaka pete yako utavuliwa na mashekhe ili uondoke kwa Mola wako kama ulivyokuwa, na warithi watagombea mali yako na wewe hawatakusaidia chochote. Naomba leo kwa heshima na taadhima tupate tenki milioni 1 kwa ajili ya msikiti huu. Namwomba Allah amlipe kila ambaye ni mtoaji katika Uislamu. Ya Rabbi, waonyeshe muujiza wako wa kuwalipa duniani kabla ya akhera. Kila anayeguswa na Uislamu na Waislamu kwa ujumla, akawasaidia kwa mali yake au kwa elimu yake au kwa kauli yake au kwa cheo chake, ya Rabbi mbarikie maradufu hapa duniani, mpe furaha katika moyo wake na familia yake, muongezee kipato chake maradufu na maradufu, mfungulie milango yote ya kheri na milango yote ya riziki. Ya Rabbi, na wale maboltenati wale mabakhili, wape imani ya Rabbi, wape yaqini ya Rabbi, wape ikhlas ya Rabbi, ili watoe katika dini yako ya Rabbi. Na wale wasionacho, maskini wa Mungu wanatamani kutoa lakini hawana, wape riziki ya Rabbi bighairi hisab, ili waweze kusaidia Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين، خصوصا منهم الأئمة الأربعة الخلفاء الراشدين. ارض اللهم عن أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبدعوتنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا تراصوا واعتدلوا يرحمني ويرحمكم الله. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wad-duha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna. Faammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Innaka Hamidum Majid.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Waislamu, kuna mambo matatu, lakini kutokana na dharura ya shekhe tutafanya mambo mawili, na jambo ambalo tutakaloliacha kutokana na dharura ya shekhe, kwa sababu ana kikao muda huu. Wengi sana walipenda kusalimiana na shekhe na kumpa mkono. Tulitaka tupange mstari katika utaratibu ambao ni mzuri, kila mmoja aweze kupata baraka za shekhe, lakini hili ni kwamba halitokuwepo, limekuwa kidogo ni bahati mbaya. Lakini jambo la pili kuhusiana na hili suala la simi tenki, sina popote wala sina ulimi wa kupenyezea, yani hili jambo kulitilia nguvu tena katika khutba na jinsi shekhe alivyofafanua khutba. Mwenyezi Mungu amjaze kheri shekhe wetu kipenzi chetu, inatosha. Lakini jambo la mwisho, Shekhe Nurdin Kishki, nimepewa salamu na naomba kwamba hizi salamu nikuelekee wewe, nikueleze hapa hapa wazi wazi. Waislamu, nampa salamu zake shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Nurdin Kishki kwa niaba ya imamu mkuu wa Masjidi Songea, lakini pia vile vile na kwa niaba ya kamati ya Masjidi Songea, lakini pia vile vile kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa Masjidi Songea, wote kwa pamoja imepita kwamba huu ni miongoni mwa misikiti yako masaa 24. Kwa hiyo salamu nilizopewa ni kwamba kadri utakavyozunguka, lakini uelewe ya kwamba Masjidi Songea ni ya kwangu. Kwa hiyo ni usiku, ni mchana, ni ghafla, ni vipi, hapa ni kwako. Mimi naomba tu kwamba Mwenyezi Mungu na wewe nishuhudie kuwa nimelifikisha kwako. Kwa hiyo tu ni kwamba ni hili. Ama la mwisho, hakutakuwa na lolote zaidi, tutarejesha maiki kwa shekhe atuhitimishie na kutuaga, na pia vile vile bado naendelea kuomba radhi kwamba hatutoweza kumpa mkono kutokana na vikao ambavyo alivyokuwa navyo, na lengo lake ilikuwa ni kukamilisha khutba kabla hata ya saa 7, lakini ndio hivyo. Tafadhali habibi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashehe zangu, sijui kuna watu mmewatuma wanatafuta hiyo milioni ya tenki. Leo nimefunguliwa rasmi mlango huu, lakini kama milioni haitopatikana kwa ajili ya msikiti huu mtanivunja moyo. Hata nikiitwa nitasema da, pale pana mabolten nati wengi, lakini naamini nitapatikana leo, tuseme inshallah. Nashukuru, na mimi nashukuru uongozi sana, na nashukuru maimamu, na naomba radhi, mlinialika tangia mwaka jana mwezi wa Rajab, lakini Allah kajalia nimekuja Rajab ya mwaka huu, na naomba radhi popote pale ambapo labda nimeteleza. Unajua bado sisi madai, lakini vijana bado. Kwa hiyo inawezekana nikatamka neno hapa likawaudhi watu, lakini halikuwa kusudio langu. Na kwa kuwa ni vijana wengi, basi tunapenda tuzungumze nao kwa lugha ya ujana kidogo tuweze kuelewana. Kwa hiyo wazee wetu mtuwe radhi, nikisimaga mimbarini mabolte nati kwenye visokoro kwinyo, hakuna aya wala hadithi iliyosema vibaya kusema hivyo. Ni maneno tu haya kutiatia njonjo, usilale kwenye khutba. Insha Allah, baada ya Ramadhani, kwa sababu sasa hivi naomba sana dua zenu, ninaanza mchakato wa kuandaa mashindano ya Qur'ani, na naomba sana mniunge mkono, na sio lazima mnipe pesa, hata mkiniombea dua kwamba ya Rabbi muwafikishe, mimi nafanya kwa niaba yenu. Yale ni mashindano ya Qur'ani, sio mashindano yangu. Qur'ani ni kitabu cha nani? Dunia inashangaa kuona Watanzania tunaujaza ule uwanja Kwa ajili ya nini? Ya Qur'an. Ninyi msingekuja dunia isingeshangaa. Viwanja viwili vyote vinajaa. Kwa hiyo mkisikia wito wa mashindano bwana, njoeni. Tena bure. Simba na Yanga, Sheikh, watu wanalipa hela. Lakini kwenye Qur'ani bure, mtu aje kwa Jumapili bwana, mimi napumzika. Kama kuna mechi Jumapili kwa sababu ya Simba na Yanga atakuja. Na hao wamegawanyika. Wengine utopolo, wengine ukolo. Uongo? Ma lazima ubalance. Ukisema utopolo nakwambia kumbe shehe mkolo tushamjua. Ukisema makolo sema kumbe shehe utopolo.
Kwa hiyo lazima tu balance. Maana waumini wenyewe sasa hivi mpira ndo mbele. Sasa kama umeingia sana katika ule uwanja kwa ajili ya mipira na mambo mengine, njoo safari hii mashindano yetu ni tarehe 9 mwezi wa 4. Nchi 20 zitashindana. Na mgeni rasmi ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, ndo atakayekuwa mgeni rasmi safari hii. Tuseme inshallah. Kwa hiyo njooni Waislamu, tuunge mkono. Uwanja unavyojaa, maadui wa Uislamu wanaumia. Wanaumia kweli kweli. Hakuna anayenijua mimi, mnanijua nyie tu. Huko duniani wakishaona Uingereza, Marekani, du, Afrika ya Waislamu, hakuna anayemjua Kishki. Watanzania hao, sifa inarudi kwetu sote. Inshallah nikishamaliza mchakato na Ramadhani ikipita nitakuja, maana nimefunguliwa milango rasmi. Nitakuja kuzungumzia udalali ni halali au haramu. Nimesema ili nisiwakimbize, nilikwambieni hivi, udalali ni halali, hata wakati wa Mtume udalali ulikuwepo. Ila nitakuelezeni vile vigezo vyake na taratibu zake ili muende nazo, ili msikosee njia vijana wa Kiislamu na utafuta riziki. Tuko pamoja inshallah, eh? Nikasema pia asiwadanganye mtu, Uislamu haujaweka faida maalum katika biashara, inategemeana na soko. Umenunua simu 100,000 unaweza kuuza 500,000, sio dhambi. Soko inakubali, kama ikubali imekula kwako, si ndio hivyo bwana? Ila Uislamu umehimiza wafanyeni uwepesi wateja, msiwagonge sana. Tumeelewana jamani, eh? Lakini asikwambie mtu hakuna aya iliyosema au hadithi kiwango chako cha faida bwana weka shilingi 10,000 tu, ikizidi riba. Hapana hicho. Na hii mada niliwahi kutoa Manyema kwa Sheikh Jongo kwa upendeleo, na nyinyi pia nitakuja kukupeni mada hizi mbili. Tuombeane Allah atupe siha na afya, atupe ikhlas. Hii kazi tunaifanya tufanye kwa ajili yake. Wallahi tusipofanya kwa ajili yake tukafanya kwa ajili ya kiki, siku ya kiyama tunaanza kuunguzwa sisi kwanza. Utaambia ulifanya kazi yangu miaka 28. Sheikh, huko mwaka wangu wa 28 kwenye dawa. Nimeanza dawa mtoto mdogo na mwaka 1995. Mwaka huu naingia wa 28 kwenye kazi ya Allah. Nimeanza 95, nimejulikana 2007. Miaka mingapi? Baada ya miaka 13 ndio Waislamu wakajua kuna mlinganiaji anaitwa Kishki. Mashahidi hapa kina Saimu Gwao, nimetoka nao mbali sana. Sasa hii kazi kama hufanyi kwa ajili ya Allah na ikhlasi iko wapi? Kwenye nafsi yako, sio? Allah anajua khutba hii umeandaa kwa ajili ya kutrendi au umeandaa kwa ajili ya yangu. Anajua. Tuombeni Allah atupe ikhlas. Tuombeni Allah atupe imani na sisi mashehe. Mashehe wenyewe sisi vile vile tia maji tia maji, na nyinyi mnajua, si ndio bwana? Ni mtihani tu. Tuombeeni dua na sisi tunahitaji dua zenu ili Allah atupokelee hii kazi yake na hatimaye siku ya kiyama atulipe. Baada ya kusema hayo, kwa ruhusa ya mashehe, naomba tuombe dua. Sheikh, sadaka yenyewe ndio hii?
Wapo vijana nje. Wapo vijana nje.
Hawako vijana nje, tuombe dua eh?
Nje na tuombe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma kama jama'tana fi masjid Songea اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ومع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم أكرم لهم نزلهم ووسع لهم مدخلهم أغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم اجعل قبور المؤمنين روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.
Mtazamaji wa Kishki TV, swala ya Aljuma imemalizika katika msikiti huu wa Songea kutoka hapa maeneo ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Natumai mengi tumeweza kujifunza, mengi tumeweza kuyangamua kutoka katika khutba ya Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, ambapo alizungumzia kuhusiana na unwani iliyobeba ujumbe usemao tende ya kokwa ambayo itakuwa kubwa kama jabali siku ya Kiyama. Lakini kubwa alikuwa akitushajiisha na kutuhimiza kuhusiana na ibada ya kutoa. Nafahamu kwamba wengi wameweza kufahamu kile ambacho shekhe ameweza kukizungumza, lakini kubwa ni wewe Muislamu, kumbuka kwamba Yaumul Juma ni moja kati ya siku bora, siku adhimu na siku aushi ambayo ni adimu. Kila juma Waislamu tunajitokeza katika misikiti mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza makhatibu wetu kile ambacho wametuandalia. Kutokea hapa msikiti huu wa Songea leo hii khatibu alikuwa ni Sheikh Nuruddin Kishki kama ambavyo uliweza kumsikia kile ambacho amekisema. Natumai tutakichukua na tutakwenda kufanyia kazi, lakini zungumze na Waislamu wawili watatu ambao walikuwepo katika msikiti huu tuweze kuwafahamu kile ambacho wameweza kukingamua. Niko na ndugu yangu hapa Habibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bwana.
Naam, niambie kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na umetokea maeneo gani?
Mimi naitwa Maulid John bwana. Nimetokea maeneo ya Pugu lakini ni mmoja katika wanafunzi wa Kishki miaka mingi sana.
Tuambie hutuba umeisikiliza, kile ambacho umekingamua, ni lipi ambalo umeondoka nalo katika hutuba hii?
Wallahi kuna vitu vya kuzingatia vingi sana. Unajua linsanu ala nafsihi basira, eh? Lakini kwa namna mwalimu wetu hapa alivyotufundisha kuna vitu vingi vya msingi sana leo tumevipata hapa. Kwanza namna ya mtu utoaji wa sadaka wake na namna Mwenyezi Mungu anapoipokea sadaka yako, umeona, na namna tumejifunza vitu vingi sana kutoa kwamba ni jambo la kheri kwa kila mja wa Kiislamu.
Asante sana. Ni moja tu kati ya wale ambao walikuwepo katika msikiti huu. Niko na mzee wangu pia hapa, tuzungumze naye, tumsikie naye kwa upande wake kile ambacho amekingamua. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako? Tutazame kamera pale. Tuambie kwa faida ya mtazamaji, ili mtazamaji akuone vizuri. Unaitwa nani na umetokea maeneo gani mzee wangu?
Mimi naitwa Ibrahim bin Muhammad, natokea Ilala.
Tuambie hutuba umeisikiliza, kipi ambacho umekingamua na unaondoka nacho katika siku hii ya leo?
Kitu nilichokijuhudia leo kuhusu sadaka. Sadaka mara nyingi watu huwa ni wagumu sana kutoa, lakini sadaka ina faida kubwa katika Uislamu na inaendesha mambo mengi, na tungekuwa tunatoa sadaka zaidi, ina maana kwamba tungekuwa sasa hivi kama alivyosema Sheikh, tungekuwa mbali sana.
Ni mmoja kati ya waumini pengine ambao mnaswali mara kwa mara katika msikiti huu. Tumesikia hapa kuna tanki linatakiwa na shekhe amezungumza, ametuhimiza sana kuhusiana na ibada hii ya kutoa. Wewe kama muumini wa msikiti huu, ili umelibebaje na kuhamasisha wengine katika kuifanya kheri kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah?
Mimi ina maana kwamba naomba Waislamu kwamba wawe wanatoa ili mambo yetu yaende mbele katika Uislamu. Waislamu wamekuwa ni wagumu mno. Ina maana sijui ni kwa sababu gani, hata sielewi. Lakini ina maana kwamba kama tungekuwa nini hii kutoka Ijumaa iliyopita ingekuwa swala hili cha kwetu. Kwa hapa chini tu angekuwa shatoka, ina maana kwamba ishapatikana na vitu vingine vingekuwa vinaendelea. Lakini Waislamu wamekuwa ni wagumu mno kutoa, wanaona kwamba kama vile wanapoteza, kumbe hakuna kupoteza kwa Allah.
Asante.
Allah unapotoa moja unapata mbili.
Asante sana mzee wangu. Mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndio ambayo yamejiri. Ni baadhi tu ya waumini na Waislamu ambao wamejitokeza katika msikiti huu wa Songea hapa Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Kishki TV hatuna la ziada. Ni Ijumaa mbili mutawalia tumekuwa hapa tukirusha mubashara khutba ya Ijumaa kutoka Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii ya leo, ambapo katika Ijumaa zote hizo khatib alikuwa ni mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Natumai tumeweza kustafid kwa uzuri kwa mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Kwa niaba Ya timu nzima ya Kishki TV, namzungumzia Khatibu Jafari ambaye alikuwa katika upande wa cameraman, Yasin Buko katika upande wa cameraman pia, lakini katika uchanganyaji wa picha alikuwa ndugu yangu Gharib. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi, asante kwa kuwa nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.